Karibu sana katika sehemu ya kwanza kabisa ya season 2 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji. Mzee Michael Nyati aliweza kuona taarifa ya habari ikitangaza tafrija ambayo ilikuwa inamhusisha Mzee Alex ambaye alikuwa anajifanya kuanza kutoa misaada kwa watu wasiojiweza, na nia yake kweli ikiwa ni kuweza kuwateka viongozi wa serikali na kuamini kwamba yeye ni mtu muhimu, hivyo kuanza kumpa ulinzi katika kila mara ambapo anaweza kuhitaji ulinzi huo. Lakini Michael Nyati alienda mbali na kushtukia jambo ya kwamba endapo huyu jamaa ataweza kuwa karibu na viongozi wa serikali, wanaweza kuamua kumtia nguvuni yeye na mwisho wa siku kumtia jela ili kuweza kusitisha mpango wake na bila sababu ya msingi. Ndipo hapo Michael Nyati alipokuwa anaangalia sehemu ambayo ataweza kufanya mkutano kwa ajili ya kutangaza tafrija hiyo, na ndipo alipokuwa anafikiria pia itawezekana vipi ili hali ya kuwa Jacqueline mjamzito wa miezi 9. Nini kilitokea? Basi endelea kuwa nami katika msimu wa pili, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya Dada Mdunguaji. Kumbuka mimi ni Director ON na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Kabla hatujaendelea na sehemu hii, basi tupate ujumbe kidogo kutoka kwa SmixApp ambao ndio wadhamini wa simulizi hii.
SmixApp, application inayokuletea simulizi, movies, vitabu na makala mbalimbali kutoka kwa wachapishaji mbalimbali. Jinsi ya kudownload SmixApp. Ingia Play Store, search SmixApp kisha install. Jinsi ya kutumia SmixApp. Kama chapisho limewekwa neno free, basi unaweza kufungua sehemu zote ndani yake bure kabisa.
Hakuna mtu ambaye angeweza kuniona kwa muonekano wa nje.
Kama chapisho limeandikwa bei, fungua ndani na unaweza kukuta sehemu ambazo ziko free na ukazifungua bure kabisa. Pia unaweza kubadilisha lugha kwa kwenda setting kisha lugha, chagua Swahili.
Mzee Sudi Hassani ni mmoja kati ya watu waliosikia tangazo la tafrija hiyo iliyo ya kutaka ya kukutana na watu wenye ulemavu. Ujanja mwingi mbele giza, aliwaza Mzee Sudi huku akichukua simu ya mkononi kutoka kwenye meza na kubofya namba kadhaa kisha akaweka sikioni. Sekunde chache baadaye Mzee Sudi akaanza kuongea. Marhaba kijana wangu. Jitahidi tuonane mara moja. Ndio, kuna jambo la muhimu sana. Okay, fanya hivyo. Jitahidi na kusubiri. Kisha akakata simu. Siku hiyo pia iliwakuta Dennis na Jacqueline wakiwa hapo sebuleni wakiletea na michezo ya kiutani. Hivi kwa nini hutaki nikuletee msichana wa kusaidia? Aliuliza Dennis huku akipapasa tumbo la mke wake. Anisaidie mimi au akusaidie wewe? Aliuliza Jacqueline akionyesha dalili za wivu, na Dennis akaangua kicheko. Wakati wanaendelea maongezi yao ya kiutani, mara wakasikia simu ya Dennis ikiita, akaitazama, ilikuwa ni simu kutoka babake na Jacqueline. Baba mkwe huyo, alisema Dennis huku anapokea simu. Halo mzee, shikamoo. Ndio mzee, tunaendelea vizuri. Sijui nyie huko baba kuna lolote kwa kijijini? Tunashukuru kama unaendelea vizuri. Ndio, huyu hapa, aliongea Dennis kisha akampatia Jacqueline simu ambaye alipokea simu na kuiweka sikioni huku akionyesha ishara mume wake ya kuomba maji ya kunywa. Shikamoo baba. Ndio maneno pekee yaliyosikika kisha ikawa ni ndio, sawa baba. Na hapo maongezi yakawa yamekwisha. Jacqueline akakata simu na kumtazama Dennis ambaye alikuwa anakuja na glasi ya maji mkononi. Vipi, ameshakata simu? Aliuliza Dennis kwa kimkabidhi glasi ya maji Jacqueline. Amekata, si unajua tena kwamba anabania vocha, aliongea Jacqueline na kumkabidhi Dennis simu yake na kuanza kunywa maji. Ila baba yako sauti yake utazani bado kijana hivi, aliongea Dennis na kuanza kuchezea tumbo la mke wake. Masaa mawili baadaye Inspector Johnson alikuwa ameshafika kwa Mzee Sudi Hassan huko Mji Mwema Kigamboni, akimsikiliza Mzee Sudi kwa umakini sana kwa kile alichomwitia. Kwa kifupi kijana, tafrija haitamsaidia bwana Alex wala kina Masinde, zaidi itaamsha aliyolala. Maana Alex ametengeneza mtego wa panya utakaoangamiza wote kwenye tundu moja, aliongea Mzee Sudi kwa umakini sana, huku Johnson akimsikiliza mzee huyu ambaye Aliamini anachokiongea kinaweza kuwa na manufaa kwake. Unajua hatujui kwa nini mauaji yamesimama kwa miezi 6 sasa. Pia kumbuka kuwa kila anapotokea tukio moja ndipo linapoanzishwa tukio jingine. Kwa hiyo inaonyesha muuaji alishapoteza watu wake na anawapata kutokana na matukio kama haya. Aliongea Mzee Sudi, na mpaka hapo Inspector Johnson alishapata mwanga. Kwa hiyo Mzee Sudi, unataka kusema kwamba jinsi Mzee Alex alivyojitangaza muuaji wake atakuwa ameshamtambua na kuanza kumuinda? Aliuliza Inspector Johnson akitaka kupata uhakika. Haswa na kikomo chake ni siku ya tafrija. Alisawazisha Mzee Sudi Hassan, na hapo Johnson alikohoa kidogo kusafisha koo, kisha akamuuliza Mzee Sudi, kwa hiyo mzee wangu unashauri nifanye nini? Hapo Mzee Sudi alitabasamu kidogo. We ni afisa mpelelezi wa jeshi la polisi, hakika utakuwa unajua nini cha kufanya, alijibu Mzee Sudi akimwacha Johnson njia panda. Mzee Sudi, we ni mwelewa sana na una uzoefu mkubwa sana wa haya mambo. Pengine unaweza kujua ni njia gani ya kuharibu shambulizi hili. Hapo Mzee Sudi alitabasamu kidogo. Okay Johnson, itabidi utumie akili zako zote za kipolisi na za kibinadamu, aliongea Mzee Sudi huku tabasamu likiwa limeyuka usoni na kuwa katika hali ya umakini sana. Nitawezaje mzee wangu, maana muuaji anaonekana kuwa makini sana. Hapo Inspector Johnson alitumia sauti iliyojaa dalili za kukata tamaa. Hupaswi kuwa hivi Inspector, kumbuka jeshi linakutegemea wewe, aliongea Mzee Sudi kisha akatulia kidogo kama anayevuta kumbukumbu. Baada ya sekunde chache akainua uso wake na kumtazama Inspector. Okay, fanya kitu kimoja. Lichunguze eneo lote linalozunguka Kosovo Hotel watakapofanyia tafrija. Hakikisha unayachunguza majengo yote marefu yaliyopo kuanzia umbali wa mita 0 mpaka mita 1500. Na uhakikishe umeweka ulinzi wa kutosha wa polisi waliovalia nguo za kiraia, wawe na silaha pia vesti za kuzuia risasi. Wawe nazo kwa siri na asijue mtu yoyote, hata Bwana Alex mwenyewe asijue kama watu wako wako eneo lile. Na jambo jingine, muwe na mawasiliano wakati wote wa tafrija, na mwisho jitahidi baba yako asiwepo eneo la tukio. Na kama nilivyokuambia, huu ni mtego wa panya. Mzee Sudi alitulia kidogo. Oh, nimekumbuka jambo. Inspector Johnson ambaye alionyesha kuelewa vizuri maelezo ya Mzee Sudi akazidi kutulia na kusikiliza mahojizi hayo. Kumbuka, licha ya kuwa muuaji hutumia silaha yenye uwezo wa kupiga mbali, lakini ameshafanya matukio ya papo kwa papo kwa kutumia mikono yake mwenyewe. Inspector Johnson aliitikia kwa kichwa akikubaliana na Mzee Sudi ambaye aliendelea kuongea. Na kama ni kweli Nyati ndiye anahusika na matokeo haya, inabidi uwe na plani zaidi ya 3, maana mipango yake haitabiliki hata siku moja. Wakati Inspector Johnson David Masinde akipewa maelekezo na mkongo Brigadier Geni mstaafu Sudi Hassan, huku nako wazee watatu ambao ni kati ya wale walioshiriki mapigano nchini Kongo kipindi hicho ilikuwa inaitwa Zaire miaka ya 1988, walikuwa wamekaa kwenye baa moja mitaa ya Kimara Mwisho ijulikanayo kama Tukutane Pub, wakiendelea na majadiliano makali ambayo yalionekana kuungwa mkono na kila mmoja wao, huku wakipata vinywaji taratibu. Nyuma yao vijana 6 walikuwa wametulia kwenye meza tofauti tofauti, na wao wakipata vinywaji vyao, lakini lengo lao ni kutoa ulinzi kwa wazee hao. Katika vitu ambavyo vimewahi kuviplani, hili la safari ndio kiboko ya vyote yani, aliongea Mzee Masinde huku akiweka glasi ya bia nusu mezani. Lakini umetumia gharama kubwa ise, aliongea Mzee Kaijage. Wewe unazungumzia gharama? Kwanza kuna mzigo upo njiani unakuja. Kwa kuwa nitakuwa VIP serikalini, moja kwa moja mzigo utaingia kiulaini kabisa kwa kutumia meli ya Bwana Masinde, na pili kwa ulinzi nitakaokuwa nimeupata ni zaidi ya fedha ninayoitumia. Hapo wote wakacheka na kugonga glasi zao wakiunga mkono hoja ya Alex. Ila mimi nilikuwa na wazo jingine, aliongea Mzee Masinde. Wazo gani hilo? Alex na Kaijage waliuliza kwa pamoja. Ni hivi, baada ya kuishawishi serikali na kuamini, kwa nini usimshawishi mkuu wa kitengo cha upelelezi wa mkamate huyu panya kwa kosa lolote lile tu, au hata la kumsingizia tu yani? Hapo wote wakacheka kwa furaha na kugonga mikono yao ikiwa ni ishara ya ushindi kwao. Hapo Bwana Masinde umeongea point, yani ikipita tu tafrija, tuhakikishe huyu mshenzi anayejiita Nyati anakuwa sungura. Wazee hawa walipanga ya kwao pasipo kujua kuwa Mzee Nyati na yeye alikuwa katika mpango mzito wa kutengeneza tukio la mauaji kwa njia nyepesi sana. Alifanya hayo huku akiwasiliana na mwanae Jacqueline Na mara kwa mara akimpatia maelekezo ambayo Jacqueline aliyafanyia kazi kama alivyoelekezwa kutokana na tukio hili kupangwa wakati Jacqueline ni mjamzito wa miezi 9 kasoro siku chache. Kwa lugha ya uzazi tunasema yupo kwenye siku za matazamio. Ilimlazimu mzee Nyati kupanga safari mwenyewe na mke wake kwenda Dar ili kutoa sapoti kwa mwanae. Umeona bana, patamu hapo. Basi siku zilienda huku Inspector Johnson akizidi kutengeneza mpango wa ulinzi wa eneo lile la Kosovo Hotel na maeneo yote kuzunguka hoteli ile. Licha ya kuongeza askari wengine 20, lakini kazi ile ilikuwa ni ya siri sana kwa askari wengine, akifuata maelekezo ya mzee Sudi. Inspector Johnson alikagua majengo yote manne makubwa na marefu, kisha akawapangia askari watano kwa kila jengo, akiwaelekeza sehemu za kukaa ambazo aliamini kuwa muuaji ni rahisi kukaa na sira yake, na kulenga kwenye ukumbi wa mkutano wa pale Kosovo ambao upo kwenye ghorofa ya pili ya hoteli hiyo. Siku zilisogea na hatimaye siku moja kabla ya tukio, ilikuwa ni Ijumaa ya saa 8 mchana. Dennis akiwa na Mahadhi wanarudi kutoka kwenye mgahawa Mabupe kupata chakula cha mchana. Ile wanaingia tu ofisini kwao, mara Dennis akasikia mlio wa simu yake ikiita. Akatoa simu yake na kutazama mpigaji, alikuwa ni Jacqueline. Ana nini huyu mwanamke? Alijiuliza Dennis huku akitabasamu, akapokea simu ile. Vipi mke wangu, nimechelewa kurudi? Aliuliza Dennis kwa sauti iliyojaa utani. Fanya haraka Dennis, njoo nyumbani, mtoto anacheza cheza sana, aliongea Jacqueline kwa sauti ya kulalamika na kukata simu. Kitendo hicho kilimstua sana Dennis, na hapo akamtazama Mahadhi na kuganda kwa sekunde kadhaa, kisha akaongea kama aliyetoka usingizini. Tayari huko. Hapo Mahadhi alimuona Dennis akikurupuka na kutoka nje ya ofisi. Wewe unashangaa nini? Twende tukamsaidie mke wake anataka kujifungua, alisema Janet akimwambia Mahadhi huku akikurupuka kutoka kwenye kiti na kuingia kwa bosi wao ambaye alimueleza kwa kifupi, naye akawaruhusu kwamba waende kumsaidia Dennis kisha wamjulishe kitakachoendelea. Ile Janet anatoka kwa bosi akakuta Mahadhi ameshatoka nje ya ofisi na yeye akaliunga kuwa wai. Ile anafika kwenye korido akaona anapotelea kwenye ngazi, yeye akapanda lifti. Licha ya kupanga mipango yake vizuri na kuwapangia askari wake majukumu ya kesho siku ya tafrija na mpango wa kumzuia baba yake asihudhurie tafrija, lakini Inspector Johnson bado alikuwa anaumiza kichwa endapo kama muuaji atatumia ujanja mwingine na sio silaha ya kudungulia atafanyaje? Baada ya kuwaza sana, akapanga kuwa yeye mwenyewe akae ndani ya ukumbi kwenye tafrija pamoja na askari 6 ili kuangalia kama kuna dalili yoyote ya kutokea tukio lolote la hatari. Dennis alionekana kujawa na hofu ya mke wake kwenda kujifungua akiwa pamoja na rafiki yake Mahadhi pamoja na msaidizi wa bosi wao. Walitumia lisali moja tu kufika nyumbani kwa Dennis Kibamba njia panda ya shule, huku wakiwa wamevunja sheria nyingi sana za barabarani kwa mwendo wa kasi sana ambao ulikuwa ni hatari sana kwao. Hatimaye waliingia nyumbani kwa Dennis na kusimamisha gari nje ya nyumba kubwa ya Baba Kijacho, ambapo kwa Janet ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kufika nyumbani hapo. Wakati Janet anaendelea kushangaa, kina Mahadhi na Dennis walishuka kwenye gari mara moja na kukimbilia ndani haraka sana, wakitegemea kumkuta Jacqueline akiwa katika hali mbaya sana ya kukaribia kujifungua. Lakini hawakumkuta mtu pale sebleni. Dennis alikimbilia chumbani akimwacha Mahadhi amesimama na Janet aliyekuwa anaingia humo ndani huku akiendelea kushangaa nyumba ya kijana huyo mlevi. Kule chumbani Dennis alitumia muda mfupi akatoka akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko huku amejishika kiunoni akionyesha ishara ya kuchoshwa na jambo fulani. Akawatazama usoni wa kina Mahadhi na Janet ambao walishindwa kumuelewa mwenzao kuwa ametabasamu au anataka kulia. Da, yani mwanamke sio hata nimfanyaje yani kwa mambo aliyonifanyia. Hapo Dennis akaangua kicheko kikubwa sana kilichowafanya kina Mahadhi waanze kumshangaa, lakini haikuchukua dakika kabla nao hawajaanza kucheka baada ya kumwona Jacqueline amevalia gauni lake kubwa na zuri huku amejipodoa sana. Yani licha ya ujauzito wake alizidi kupendeza na kuwa wa moto. Alionyesha kuwa kuna sehemu alikuwa anahitaji kutoka na mume wake Dennis, maana licha ya kupendeza vile pia alikuwa ana kimkoba chake kidogo kwa pani mwake. Kumbe mmekuja na wageni? Karibuni jamani, Aliongea Jacqueline katika hali fulani vya kuona aibu. Hapo wakina Mahadhi wakasitisha kucheka na kuitikia karibu yake Jacqueline. Asante sana shemeji, naona umeshapoa sasa eh? Aliongea Mahadhi na kuendelea kucheka akiungwa mkono na wote mle ndani kasoro Jacqueline mwenyewe ambaye alitabasamu tu na kumsogelea mume wake Dennis. Sadeni, si tunaenda eh? Aliongea Jacqueline kwa sauti ya kumbembeleza. Kumbe Dennis kule chumbani alimkuta mpenzi wake Jacqueline akiwa anamaliza kujiandaa, huku usoni mwake akionekana kutawaliwa na tabasamu la nguvu. Akashangaa kumkuta vile, maana alitegemea kumkuta akiwa katika hali mbaya kweli kweli. Afadhali umewahi, maana nilikumisi sana mpenzi wangu, aliongea Jacqueline huku anasimama na kumkumbatia Dennis kwa kumzungusha mikono yake kwenye mabega ya mume wake ambaye bado alikuwa anamshangaa na kuchoka kwa akili. Alafu Deni, naomba unitoe out. Mwenzio kuna sehemu hivi nimeona kwenye TV nzuri, nataka unipeleke. Aliongea Jacqueline kwa sauti ya chini ya kubembeleza. Hapo Dennis pasipo kujibu kitu akajitoa mikononi mwa Jacqueline na kurudi sebuleni alikoacha wageni wake. Sasa Deni, si tunaenda eh? Ilikuwa ni sauti ya Jacqueline yenye sifa zote za kubembeleza. Sijawahi kukatalia hata siku moja mke wangu, na leo nimekubalia kuwa tunaenda. Unasema panaitwaje? Aliongea Dennis huku akimshika kidevu mke wake na kufanya kama anamchezea kidogo, huku akina Mahadhi waliosema pembeni yao wakitazama na kuwasikiliza. Panaitwa Kosovo Hotel, alijibu Jacqueline akijifanya kulitafutiza jina. Oh, napajua hapo. Ipo Mwenge kama naelekea Morocco. Ni pazuri sana hapo. Wacha tuwape kampani. Aliunga mkono Mahadhi kisha akamtazama Janet. Si tutakuwa nao au nasemaje? Mahadhi alimuuliza Janet ambaye alikuwa akiendelea kushangaa, na sasa alikuwa anamshangaa Jacqueline ambaye licha ya kuwa ana tumbo kubwa kiasi lililoficha ukubwa halisi wa miezi yake kutokana na dada huyu kuwa na mazoezi, lakini uzuri wa mwanamke huyu ulikuwa ni wa kuotea mbali kabisa yani. Sawa, lakini bili kwako, alijibu Janet kwa haraka sana. Wala usiwe na hofu, hata ukitaka nikulipie sehemu ya kulala mimi nitalipa tu, aliongea Mahadhi kwa utani. Na dakika chache baadaye walikuwa ndani ya gari wakielekea mjini, wakipita barabara ya Mbezi, Goba, Lugaro ndani mpaka Mwenge, na wakati waikamata barabara ya Mandela ndipo waliposikia simu ya Janet ikiita. Akaitoa akaichukua kutoka kwenye pochi yake na kuitizama. Bosi huyo anapiga. Wote wakamtazama huku akipanga la kuongea. Mara Janet akaipokea pasipo kusubiri ushauri wa wenzake. Ndio bosi. Ndio. Tupo Mbezi kwa Dr. Stella. Ndio, wameshamcheki, ni mtu alikuwa anageuka tu. Haya bosi, tutakujulisha. Mpaka hapo Janet akakata simu akiwa ameshamweka sawa bosi wao. Ndio maana nakupenda sana wewe mwanamke. Yaani una akili nyingi sana, alisifia Mahadhi na kugonga mikono na Janet. Ninyime ofa sasa uone, aliongea kwa utani Janet na wote wakacheka. Na wakati huo walikuwa wanakata kona kuingia kwenye jengo moja kubwa sana la ghorofa 6 lenye bango kubwa sana lililoandikwa Kosovo Hotel. Upande mwingine, inspekta alikuwa ameshamaliza kazi ya kupanga walinzi wake kwenye eneo la tukio, yaani kwenye tafrija inayotarajia kufanywa kesho yake. Na kuanzia leo jioni hii askari hao walikuwa wamevalia nguo za kiraia walikuwepo kwenye eneo hilo wakiendelea na uchunguzi wa kiulinzi kuhakikisha kwamba wanang'amua mbinu yoyote chafu itakayokuwa inafanyika. Na sasa Inspector Johnson alikuwa amewaita askari wake wawili anaowaamini sana kiutendaji na kinidhamu, ni PC Busungu na PC Pange Ezekiel, ili kuwapa mkakati wa kumzuia mzee Masinde asiweze kuhudhuria kwenye tafrija ya kutoa misaada kwa walemavu iliyoandaliwa na mzee Alex Mwasaga. Walikaa wakijadiliana kwa muda mrefu sana mpaka giza linaingia, hawakuwa wamepata jibu. Maana wazo kubwa lilikuwa ni kuzuia barabara ya kutoka kwa mzee huyu akitengeneza ajali, lakini wakakumbuka ya kuwa alikuwa ana uwezo wa kutembea kwa mguu mpaka kwenye kituo cha magari na kukodi taksi. Wakati mpango wao ukiendelea kuwa mgumu, mara Johnson akapata wazo. Sikieni, mtapewa hati ya kufanya mahojiano na mzee huyu. Alafu katika mahojiano hayo atakayokuwa anahusu kifo cha rafiki yake Matayo aliyeuawa mbele ya kituo cha polisi. Yachukua muda mrefu sana, huku mkimuuliza maswali mengi ovyo ovyo tu mpaka nitakapoambia kwamba muondoke zenu. Mpango huo ulikubalika moja kwa moja.
Saa 3 usiku pale Kosovo Hotel, wakina Dennis, Jacqueline, Mahazi pamoja na Janet walikuwa wamekaa upande wa baa pamoja na watu wengine wengi sana ambao walikuwa wanapata vinywaji mbalimbali. Wapo waliokuwa wanakunywa pombe, wapo waliokuwa wanakunywa soda, pasipo kusahau vyakula mbalimbali vinavyopatikana mara pale. Na Jacqueline ambaye muda wote alikuwa akinywa juisi ya embe tofauti na wenzie waliokuwa wanakunywa pombe, alionekana mara kwa mara akituma na kupokea ujumbe. Sawa, ngoja niagize, nitakujulisha, aliandika Jacqueline kisha akaituma ile SMS. Eti Deni, naomba niagizie maji madogo, uandikie kwenye mfuko wa rambo mweusi, aliongea Jacqueline. Alafu kama mfanyakazi wa Malkia Dennis akaletwa ikiwa ndani ya mfuko wa rambo. Dennis, nataka kwenda chooni, aliongea kwa Jacqueline huku akituma ujumbe uliokuwa umeandikwa hivi: nakuja chini ya meza. Utaweza mwenyewe kweli? Kweli, wacha nikusindikize, aliongea Dennis huku akisaidia mke wake kuinuka. Mbona unainuka na hayo maji? Aliuliza Dennis baada ya kumwona Jacqueline ameinuka na kifuko chenye chupa ya maji. Mbu kufuata upande wa vyoo. Nataka vyoo vya juu na mimi nikaonje lift, sijawahi kupanda, aliongea Jacqueline na kumfanya Dennis acheke kilevilevi. Kumbe kwa hiyo unashukuru kwa leo na mimi eh? Aliongea Dennis kiutani, lakini kitu cha kushangaza Dennis wakati huo akajikuta anajikwaa kwenye mguu wa Jacqueline na kuyumba kidogo, kitu ambacho hakutegemea. Akaisukuma meza moja ya jirani yao ilikuwa ikimilikiwa na mzee mmoja mtu mzima aliyevalia kofia kubwa ya mduara iliziba asilimia fulani ya uso wake, na mama mmoja mtu mzima mwenye kupendeza na kuhamasisha kwa wale wanaopenda wanawake waliowazidi umri, na kusababisha vitu vilivyokuwa juu ya meza hiyo kuanguka chini. Jamani, poleni sana bahati mbaya, aliongea Jacqueline huku akichumaa kwa shida na kuanza kusaidia kuokota vitu vile vilivyoanguka chini. Bahati nzuri hakukuwa na simu wala vitu vya kuvunjika zaidi ya bia za kopo. Dennis akiwa amesimama akidua kwa kile alichokifanya kwa bahati mbaya, hakujua kuwa ule ulikuwa ni mchezo wa mkewe na baba yake mzee Nyati. Usijali binti, kuna bahati mbaya, alijibu mzee Nyati ambaye alimtaka kumuona wa mdogo mweusi na kuchukua mwingine ambao kitu kigumu ndani yake. Wakati huo huo, mhudumu mmoja alisogea haraka na kusaidia kuokota vilivyoanguka. Jacqueline akasimama na mfuko wa rambo mkononi, na Mahazi naye alikuwa ameona tukio la Dennis kujikwaa, akasogelea meza ile. Samahani, naomba muagize vinywaji vingine na tutalipa, aliongea Jacqueline kwa sauti ya kuomba msamaha, huku kama mkazia macho mzee Nyati. Usingeweza kuzani kuwa watu hawa wanafahamiana. Usijali binti, ni bahati mbaya tu na huwa hainaga mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi nendeni tu. Hapo walimshukuru na kutawanyika. Wakati huo Mahazi akirudi kwenye meza yao, Dennis na Jacqueline wakielekea korido la lifti, wakiwaacha wale wazee wanaagiza vinywaji vingine kwa wahudumu. Kwa tumbo lile, tuombee afanikiwe salama, aliongea mama Jacqueline baada ya mhudumu kuondoka kwenda kuwachukulia vinywaji vingine. Mbona naona kama bado dogo sana, aliongea mzee Nyati huku akiwatazama Jacqueline na Dennis ambao walikuwa wanaingia kwenye lifti. Dogo? Yaani wewe jiandae kuita babu muda wote ule, aliongea mama Jacqueline, kisha wote wakacheka. Jacqueline na Dennis walitoka kwenye lift na kuibukia kwenye ghorofa ya pili, kisha wakaelekea upande wa vyoo, huku wakishuhudia maandalizi makubwa sana ya tafrija ambayo itafanyika kesho yake jioni. Jacqueline akiwa makini sana kulitazama korido linalotokea ukumbini na kuelekea upande wa vyumbani, akafanya makadirio ya kutoka choo cha wanawake na kwenda choo cha wanaume ambavyo vipo kwenye korido moja vikitenganishwa na ukuta mmoja wa ndani ya korido, na kila upande una mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya ukumbi wa choo. Na hapo Dennis alielekea choo cha wanaume. Kwa ujanja Jacqueline akajifanya kukosea na kumfuata Dennis. Huko ndani anakutana na mpangilio wa vyoo vya haja ndogo vikiwa vimejipanga, huku pembezoni milango ya kuingilia kwenye mabafu na vyoo vya haja kubwa. We Jackie, huku ni kwa wanaume bwana, hebu nenda upande wa huko, aliongea Dennis na kumtoa Jacqueline nje kwa haraka, maana mle ndani kulikuwa na njemba kadhaa zikikojoa. Shule muhimu ungwana, sasa ungekuwa peke yako nadhani ningekuacha, aliongea njemba mmojawapo kati ya zile zilizokuwa chooni. Hakuwa jari. Jacqueline akaingia kwenye choo cha wanawake ambacho kilifanana kidogo na kile cha kiume kasoro sehemu za haja ndogo. Hapo Jacqueline akaelekea moja kwa moja kwenye choo cha haja kubwa. Alipoingia ndani akafunua kifuniko cha tanki la maji la kuflashia choo, kisha akatoa kitu kwenye ule mfuko mweusi kilichokuwepo ndani ya mfuko mwingine mweupe wa plastiki. Akatoa gundi ya karatasi na kubandika kile kitu ndani ya mfuko kwa ndani ya kile kifuniko, Na alipohakikisha amefanikiwa akafunika tena kile kifuniko kama alivyokikuta mwanzo. Kisha akafresh maji na kutoka mle ndani ya choo. Akanawa mikono kwenye sinki na kutoka nje ya choo akipishana na watu wanaoingia na kutoka mle chooni. Nje alimkuta Dennis akimsubiria. Jackie, mimi naona tuondoke. Yaani matukio yananikuta hapa naona ni kama mkosi tu. Aliongea Dennis kwa kulalamika wakati wanashuka kutoka kwenye lifti na kuelekea walipokuwa wamekaa mwanzo na wakina Mahadhi. Mbona hapa pazuri tu, aliongea Jacqueline kwa sauti ya kudeka huku akitazamana na mzee Nyati na kuonyesha ishara ya kuwa kazi imekamilika. Okay, twende nyumbani. Kesho Jumamosi nitakuleta mapema sana, aliongea Dennis na kukubaliana na Jacqueline. Wazo lile likafikishwa kwa Mahadhi naye akaunga mkono. Ah jamani, yani mambo ndo kwanza alikuwa anaanza kunoga, alalamika Janet huku anainuka. Wala usijali, twende katuache pale ofisini, tuchukue gari letu, tukatafuta sehemu nyingine nzuri kabisa tumalizie siku, aliongea Mahadhi kwa sauti ya ulevi, na Janet ambaye alishakolea pombe akajibu, hilo nalo neno, hakuna kuniuliza nimechelewa wapi. Dennis alicheka kidogo. Wakati huo walikuwa wameshaingia kwenye gari na kuanza kuondoka. Ila Mahadhi, usisahau kunijulisha mapema, shemeji akipiga nimwambiaje? Hapo Mahadhi aliwaza jambo fulani hivi akitumia sekunde kadhaa. Okay, nimepata wazo. Tumempeleka shemeji hospitali tena, ngoja nimtumie SMS kabisa maana sitaki usumbufu, aliongea Mahadhi huku akitoa simu mfukoni mwake na kuanza kuandika ujumbe, na Janet alishtuka kidogo. Ah, kwa hiyo Mahadhi unataka kwenda kuni? Aliuliza Janet kwa sauti ya mshangao wa kilevi na wote wakacheka. Utaenda kujua huko huko, alijibu Mahadhi kwa sauti ya kilevi sana. Haya bwana, lakini hananiliwe mtu hapa. Ikawa ni vicheko tu huku safari inaendelea. Mzee Sudi Hassani muda huo alikuwa chumbani kwake amejilaza kitandani. Pembeni yake mke wake tayari alikuwa anakoroma kapitiwa na usingizi mzito sana. Moyo wangu unanituma sana kwenda kuhudhuria tafrija, aliwaza Mzee Sudi ambaye usingizi uligoma kabisa kutawala kichwa chake, na kilichosababisha ni mawazo yaliyomjia ghafla yaliyomjia na kumshawishi kuhudhuria katika tafrija iliyoandaliwa na Mzee Alex katika hoteli ya Kosovo. Wacha nisikilize moyo wangu, kesho nitaenda na mke wangu kuhudhuria tafrija. Mzee Sudi alipitisha maamuzi hayo, alipanga kesho kwenda kwenye tafrija ambayo ni ya wazi itakayohudhuriwa na watu zaidi ya 200 kwa makadirio ya chini, zaidi ya hapo ni watu 300. Inspector Johnson mida hii alikuwa nyumbani kwake akipokea simu mara kwa mara kupata ripoti kutoka kwa askari wake ambao walikuwepo Kosovo Hotel. Kwa kifupi, hakuwa na lolote la kumsaidia zaidi. Inspector aliwaambia askari wake waende nyumbani kwao wakapumzike, tayari kwa kazi ya kesho kuhakikisha hotelini pale pana usalama wa kutosha, na kwamba kama muuaji atajaribu kufanya tukio lolote waweze kumdhibiti mara moja. Inspector Johnson naye alilala akiwa ana uhakika ya kuwa amejipanga vyema kwa ajili ya kumdhibiti muuaji, maana wale askari 20 aliowaongeza alichagua askari wenye uwezo mkubwa sana wa kupambana kwa kutumia mikono na silaha. Saa 6:30 usiku Mahadhi na Janet walikuwa njiani ndani ya gari la Mahadhi aina ya Toyota IST wakielekea sehemu ambayo Mahadhi alikuwa anaijua ni nyumbani kwa mwanadada Janet, msaidizi wa bosi wao, kwa ajili ya kwenda kumuingizia dudu mwanadada huyu ambaye alikuwa anamtamani toka siku nyingi sana, maana alishindwa kumweleza toka siku za nyuma kutokana na mwanamke huyu kuonekana kumshobokea sana Dennis, na muda huo walikuwa wamelewa sana, hasa Mahadhi ambaye sio mnywaji sana wa pombe kama rafiki yake Dennis. Leo alikuwa amelewa kiasi kwamba alishindwa kuendesha gari, ilibidi asaidiwe na Janet ambaye naye alikuwa amelewa kiasi chake, lakini alionekana kujimudu kwa kiasi fulani. Janet ambaye toka kule ba alikuwa ameshika baadhi ya vitu vya bwana Mahadhi vikiwemo fedha na simu, ukiachilia funguo ya gari ambayo sasa anaitumia kuendeshea gari. Wakati safari inaendelea, Janet mara kwa mara alikuwa anapokea na kutuma ujumbe kwa kutumia simu ya Mahadhi, mawasiliano ambayo Mahadhi hakuyafuatilia sana, maana licha ya kuzidiwa na pombe pia hakuwa na wasiwasi juu ya Janet ambaye licha ya kuwa ni mfanyakazi mwenzie pia alifahamu kuwa alikuwa akiishi peke yake. We mwanamke, hatufiki tu, wenzio zimeshanipata mpaka nataka kujipiga bao hapa, aliongea Mahadhi kwa sauti iliyozidiwa ulevi. Wala usiwe na wasiwasi, leo ukazipumue zote kabisa yani. Yani kesho kazini we mwepesi, aliongea Janet huku anaachia kicheko cha kilevi.
Siku ya pili Jumamosi, Dennis aliamka mapema na kuelekea kazini huku akikumbuka ombi la mke wake kumpeleka tena walipokuwa wameenda jana usiku. Alidai amepapenda sana. Dennis ambaye muda wote alitarajiwa kuwa baba, alijisikia raha sana kwa maisha ya amani anayoishi na mwanamke huyu. Alitamani sana awajue ndugu zake kwa kuwaona, ikiwezekana afanye taratibu za kuishi na mwanamke huyu kiwalali kama mke wake kabisa wa ndoa. Leo mapema sana nimwaishe pale, maana nasikia wanawake wakiwa na mimba wanatokea sana kupenda kitu fulani ambacho akikikosa inakuwa ni shida. Aliwaza Dennis huku akiendelea na safari yake, na wakati anakatiza Mbezi mara simu yake ikaita. Alipotazama akaona namba za simu za Mahadhi, akapokea mara moja. Oyo, niambie kaka, vipi kiuno kina kazi? Aliuliza Dennis kwa sauti ya kiushabiki fulani. Kaka huso muda wa utani, naomba nisaidie kitu kimoja. Ilisikika sauti ya Mahadhi ambayo haikuwa na Ilisikika sauti ya Mahadhi ambayo haikuwa hata na chembe moja ya utani. Kaka, kwani tuna bifu? Okay poa, lete mchongo, unahitaji nikusaidie nini? Aliongea Dennis huku anapunguza mwendo. Kaka, pitia ukichungwani unichukue. Aliongea Mahadhi akimaanisha nyumbani kwake. Hapo Dennis alishangaa kidogo, maana alijua kuwa mida hii rafiki yake pengine alikuwa ndio anamalizia kula kitumbua cha Janet laundi ya asubuhi. Maana wahenga wanasemaga mwanamke kabla hajakojoa mkojo wa alfajiri kitumbua kinakuwa na moto sana. Mimi sifahamu sababu niko chini ya miaka 18, hivyo sijui ukweli wa maneno hayo. Kama ni ukweli kama wataalamu wanavyotujulisha, sijui kwa kweli. Vipi Galeko na tatizo na kuhusu jana? Hapo Mahadhi alikatisha kauli ya Dennis. Dennis, sitaki maswali, naomba uje nichukue. Kama uwezi niambie nichukue pikipiki. Ilikuwa ni sauti iliyojaa hasira kidogo. Okay kaka, sio vita. Nakaribia Kimara. Sasa hivi naingia hapo kwako. Aliongea Dennis kisha akakanyaga mafuta kwa nguvu na kufanya gari lake likimbie kweli kweli. Baada ya mume wake kuondoka nyumbani, Jacqueline akaanza kujiandalia kifungua kinywa, na muda mfupi baadaye baba yake aliingia pale nyumbani kwake akiwa pamoja na mama yake Jacqueline. Na baada ya kuwakaribisha mama yake Jacqueline, Jacqueline mwenyewe akaelekea jikoni kuendelea na mapishi, wakimwacha babake na Jacqueline yani mzee Nyati akiwa pale sebuleni akitazama TV ambayo ilikuwa inatangaza kuhusu tafrija itakayofanyika jioni ya leo pale Kosovo Hotel, huku wakimsifu sana mwandaji wa tafrija hiyo na wakumtaja kuwa ni Mtanzania aliyeamua kujitolea kuwasaidia Watanzania wenzake wenye ulemavu. Hongera sana kwa kujiongeza, watu wanakuja kwenye msiba wako, aliongea mzee Nyati kwa sauti ya chini kidogo, akiingiza mkono wake mfukoni na kutoa karatasi kilichokunjwa kunjwa na kutoa mbegu nne ndani yake, mbili zikiwa ni nyeusi, mbili nyeupe, zote zikiwa na ukubwa wa punje ya mahindi. Akaanza kuzimenya, zote ndani yake zilikuwa ni nyeupe. Akazisaga zote kwa pamoja akitumia vidole vya mikono yake mpaka ulipotokea unga unga kabisa. Kisha akachanganya unga ule kwa vipimo vya makadirio ya kucha yake ya mwisho aliyokuwa ameachia kuwa ndefu tofauti na kucha nyingine za vidole vya mikono yake. Mpaka chai inakuwa tayari, mzee Nyati alikuwa ameshamaliza kufanya kazi yake. Kisha unga ule akauweka kwenye kifuko kidogo cha plastiki, kisha akaweka mfukoni na kuendelea kunywa chai huku wanapeana mikakati ya jioni ya leo pale Kosovo Hotel. Leo Dennis alimshangaa sana Mahadhi kwa tabia aliyoonyesha, maana toka alipoenda kumchukua nyumbani kwake na kumsalimia shemeji yake, yani mke wa Mahadhi ambaye alikuwa katika hali ya uchangamfu, na kuondoka zao kuelekea kazini. Njia nzima Mahadhi alikuwa amenuna, hakuongea kitu chochote na Dennis zaidi ya kusonya mara kwa mara na wakati mwingine akitaja jina la Kitumbua, jina halisi la Kitumbua. Dennis hakutia neno zaidi, alichekea kwa pani, na hata walipofika kazini bado Mahadhi alikuwa amenuna, kiasi kwamba alipokutana na Janet ambaye jana waliondoka pamoja na Mahadhi kwa lengo la kwenda kupeana uroda, lakini akapita bila kumsalimia. Hapo ndipo Dennis akaanza kupata picha ya chanzo cha hasira za Mahadhi. Ni aje Jeni, zatoka jana? Aliuliza Dennis huku akielekea ofisini kwake, Mahadhi akiwa ametangulia mbele. Poa tu, vipi, mbona rafiki yako amenuna? Aliuliza Janet. Hapo Dennis akasimama kidogo akageuka na kumtazama Janet. Kwa nini usimulize mwenyewe, maana hata mimi simuelewelewi? Aliongea Dennis akicheka kwa utani. Wakati huo Mahadhi aliingia ofisini kwao na kufunga mlango kwa hasira.
Kama ulishindwa kumuuliza njia nzima, unadhani mimi nitamuulizaje? Hebu mpatie funguo yake ya gari. Aliongea Janet kisha akachukua ufunguo wa gari mezani na kumrushia Dennis ambaye alizidaka na kuingia nazo ofisini kwao. Unajua Mahazi, sio poa kabisa yani. Yaani umemkaushia kila mtu yani. Kwa nini usifunge kama kuna kitu kibaya kimekutokea? Aliongea Dennis safari kwa sauti ya ukali kidogo huku akimpatia funguo za gari. Ah, huyu mwanamke pimbi kweli yani. Yanachonifanyia ni zaidi ya ushenzi kabisa. Aliongea kwa masikitiko Mahazi na kuanza kumsimulia kilichotokea. Kumbe basi bwana, usiku ule wakiwa njiani, Janet aliendesha gari kwa kiwasiliana na SMS na mke wa Mahazi akimweleza kuwa yeye ni mfanyakazi mwenzie na mume wake na kwamba mume wake amelewa sana, hivyo anahitaji kumleta nyumbani. Alichohitaji ni maelekezo ya kufika nyumbani pasipo Mahazi kujua kuwa Janet anawasiliana na mke wake. Wanawake hawa bwana waliendelea kuwasiliana huku mke wa ndoa wa Mahazi akimweleza njia ya kupita mpaka alipofika nyumbani, ambapo ilikuwa ni nafuu kwa Janet ambaye alikuwa anakaa kwa Msuguli. Na kiukweli Mahazi ambaye alijua kuwa leo anaenda kufaidi kitumbua cha Janet alishangaa sana baada ya safari yao kufika mwisho na kupokelewa na mke wake ambaye alikabidhiwa simu na wallet ya Mahazi, huku naye mwenyewe akishindwa kufanya lolote na kujawa na hasira, hasa maneno ya Janet wakati anaondoka na gari lake akidai atalikuta kesho kazini. Enjoy na usiku mwema Mahazi, alimalizia kumsimulia Mahazi wakati wa Dennis alikuwa ameshikilia mbavu zake kwa kicheko. Ah, isee leo umepatikana kaka, alisema Dennis kwa kitoka nje ya ofisi na kumkuta Janet anaendelea na kazi zake. Janet, saa 4 na kutoka kwenye chai. Umenifurahisha sana yani. Ofa hiyo ilimfurahisha sana Janet. Naam, muda ulisogea na ilitimia saa 12 za jioni. Mzee Masinde akiwa anajiandaa kutoka nyumbani kwake, ghafla alimsikia mke wake akikaribisha wageni ambao walisikia wakimuulizia yeye. Alitamani asikie mke wake akisema kuwa hayupo maana wangemchelewesha, lakini haikuwezekana maana tayari alisikia sauti ya mke wake ikiwakaribisha ndani. Karibuni tena, mngechelewa kidogo tu msingemkuta. Anataka kwenda huko kwenye tafrija. Hapo mzee Masinde akaachia tusi kimya kimya. We mwanamke mjinga sana wewe. Mara akaona wanaingia vijana wawili waliovalia nguo za kipolisi. Oh, karibu vijana, kuna lolote? Aliongea mzee Masinde baada ya vijana wale wawili kukaa. Mimi naitwa PC Busungu na huyu mwenzangu hapa anaitwa PC Pange. Ni askari wa jeshi la polisi kutoka kituo kikuu cha polisi. Nadhani wewe ndio bwana David Masinde? Aliongea PC Busungu akimwonyesha kitambulisho mzee Masinde. Yes, ndio mimi. Sijui niwasaidie nini? Aliongea mzee Masinde kwa sauti iliyojaa utulivu na wasiwasi ndani yake. Tumekuja kwako kwa lengo la kufahamu mawili matatu juu ya hao rafiki zako ambao wamepoteza maisha miezi kadhaa iliyopita. Aliongea Busungu huko akionyesha waraka maalum unaowaruhusu wao kufanya mahojiano na mzee huyu. Okay, ila nina ombi moja. Naomba nije kesho kituoni sababu leo hii sijajiandaa kabisa na pia nina udhuru. Nimeitwa kwenye tafrija moja hivi, nadhani mmeisikia hii ya kuwasaidia walemavu. Aliongea mzee Masinde kwa sauti ya upole iliyokosa matumaini, pasipo kujua huko anakoomba kwenda sio sehemu salama kwake kabisa. Kwa kweli mzee wangu, tukikubali ombi lako hatutoweza kutoa maelekezo kwa mkuu wetu, aliongea PC Pange, na wakati wote wakitoa vijitabu kidogo na kalamu zao za wino tayari kuanza mahojiano, huku mzee Masinde akikunja uso kwa hasira ya kukosa tafrija hiyo iliyoandaliwa na rafiki yake mkubwa bwana Alex. Okay, ngoja nimtaarifu bwana Alex kuwa nitachelewa kwenda kwenye tafrija, aliongea mzee Masinde huku akitoa simu yake mfukoni. Utachelewa au huendi kabisa, alijisemea Busungu kimoyo moyo. Maeneo ya Kosovo hoteli yalikuwa yametawaliwa na wingi wa watu, wengi wao wakiwa ni walemavu wa aina mbalimbali, viwete, vipofu, walemavu wa mikono, hata wa ngozi pia, viziwi, mabubu, hata wenye tatizo ya akili. Eneo hilo lilionekana tu kuzungukwa na polisi wachache waliokuwa wamekaa kwenye mlango wa kuingilia pamoja na vijana wanne waliovalia suti nyeusi wakagua kila eneo la kuingilia ndani kwa kutumia vifaa maalum vya kutambua kitu chochote cha hatari kilichobebwa na mtu anayepita mara hapo kwa ajili ya kuingia ndani. Wakati huo mita 100 kutoka jengo hilo kubwa palikuwa na baa moja kubwa sana, yani Mwenge Pub, ambayo usiku huu ilichangamka sana, wakionekana watu wengi wamekaa kwa pea kuzunguka meza zao zilizopambwa na vinywaji mbalimbali. Meza mojawapo alikuwa amekaa Dennis na Jacqueline wakiburudika kama Jacqueline alivyomwomba Dennis amlete mara hapa. Nimepapenda sana hapa, aliongea Jacqueline huku akitazama upande wa Kosovo ambako wageni waalikwa kutoka serikalini na sehemu mbalimbali walikuwa wanaingia. Na sasa alionekana mkuu wa mkoa akishuka kutoka kwenye gari lake. Wakati huo huo akayashuhudia magari yanayofanana yakiingia mahala pale. Jacqueline akayatazama kwa umakini, akayaona yakisimama kwa pamoja, alafu kwa haraka sana vijana watatu wakashuka kutoka kwenye gari la nyuma na kulizunguka gari la mbele ambalo nalo likafunguliwa na akashuka mzee mmoja wa makamo sambamba na wasichana wawili warembo sana. Akaungana na mkuu wa mkoa kisha wakaelekea ndani, huku wale vijana wakiwa wamebeba briefcase mikononi mwao. Ndio wanakuja huko ndani, hapa nje salama kabisa, hakuna dalili ya uovu. Jacqueline alishtua sauti iliyopenya masikioni mwake, akainua macho yake na kumtazama kijana mmoja aliyevalia kawaida tu akiongea na simu. Ndio kaka, tupo makini na ninakuhakikishia hakuna lolote litakalotokea kabisa. Japo sauti ya music ilikuwa kubwa, lakini aliweza kumsikia vizuri kabisa yule kijana ambaye alikata simu na kwenda kukaa kwenye meza moja ambayo ilikuwa na kijana mwingine amekaa. Jacqueline akatoa simu yake na kuandika ujumbe haraka sana. Mzee Nyati alikuwa ndani ya ukumbi huu wa Kosovo amekaa jirani na mke wake, hatua chache kutoka meza kuu ya mgeni rasmi, safu ya pili upande wa watu wasio na ulemavu, akiwa anaonekana kupendeza sana kwa suti aliyokuwa ameivaa, huku mke wake akivalia gauni la kitenge na kilemba kikubwa cha kitenge kichwani mwake, huku kingine kikiwa kimefungwa kwa chini, yani kuanzia kiunoni, wakiwa wanakunywa soda na maji ambazo kila mmoja aliyeingia ndani ya ukumbi huu alikuwa amepewa. Akitazama simu yake ilionyesha kuwa kuna ujumbe umeingia, na kweli ulikuwa ni ujumbe kutoka mwana Jacqueline. Kuwa makini, kuna polisi wengi sana huku nje wamevalia kiraia. Baada ya kusoma ujumbe huo, mzee Nyati ambaye sasa alikuwa anasikia sauti za mshereheshaji yani MC akitangaza kuwa watu wasimame kwa ajili ya kumkaribisha mkuu wa mkoa. Hapo mzee Nyati akainua briefcase yake na kumkabidhi mke wake huku wamesimama, kisha yeye akarudisha ujumbe kwa mwanae Jacqueline. Usiwe na wasiwasi, nilijua lazima watakuwepo. Dakika chache baadaye akaingia mkuu wa mkoa akiongozana na mzee Alex, huku akisindikizwa na sauti kubwa ya mziki. Wakaenda moja kwa moja hadi kwenye meza kubwa iliyokuwa mbele ya ukumbi ule mkubwa sana, ikipambwa na vinywaji mbalimbali kasoro pombe. Hapo mzee Nyati akajikuta akitabasamu kwa hasira. Alex, zamu yako, alinong'ona mzee Nyati ambaye sasa alisikia sauti ya MC ikiwaomba wakae kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Hapo mzee Nyati akamnong'oneza mke wake, subiri kidogo, ratiba ya kutoa msaada. Kati ya watu waliokuwepo ndani ya ukumbi huo ni kijana Johnson David Masinde. Alikuwa amekaa safu ya nyuma kabisa ya watu wasio na ulemavu, na muda wote alikuwa anaangaza macho huku na huko akitazama sana wanawake waliokuwepo ndani ya ukumbi ule na kutazama kama kuna kitu chochote kitakachompa ishara ya kumtambua muuaji, ambaye alijitahidi sana kuikalili sura yake. Wakati huo huo akiendelea kuwasiliana na askari wake ambao walikuwa wamezagaa nje na wachache wakiwemo ndani ya ukumbi huo. Muda ulizidi kusogea, tafrija iliendelea, na baada ya hotuba fupi iliyojaa majigambo ya mzee Alex ilifuata hotuba ya mkuu wa mkoa ambaye alimwaga sifa nyingi sana kwa mzee Alex, akimsifia kwa kitendo cha upendo cha kujitolea alichokifanya cha kujitolea kwa kusaidia jamii ya walemavu. Mkuu wa mkoa aliendelea kuongea kwa kutoa ahadi ya kumuunga mkono bwana Alex kwa kutambua kama mfanyabiashara anayejitoa kwa jamii. Na wakati hotuba ya mkuu wa mkoa ikiendelea, mzee Sudi Hassan, mzee ambaye alikuwa amekaa safu ya pili na mke wake, safu aliyokuwa mzee Nyati na mke wake wakipishana upande. Yani wakati mzee Sudi alikuwa amekaa upande wa kushoto mwisho, mzee Nyati alikuwa kati kati kabisa ya safu hii yenye watu 30. Alishtuliwa na mke wake. Napenda sana kuvaa vile, lakini kinachonishinda ni kufunga kilemba mtindo ule. Akatazama kule alikokuwa ametazama mke wake na kumwona mama mmoja ambaye ni vigumu kumuita mzee, pia isingewezekana kumuita kijana, akitembea taratibu akikatiza kwenye safu ya mbele akimfuata mshereheshaji, na moja kwa moja akamnongoneza jambo fulani, Kisha akasimama pale akimsubiri yule MC ambaye alienda kwa mzee Alex aliyekuwa amekaa jirani na bwana Mwaijage na kumnongoneza jambo fulani, wakionekana kuongea jambo. Kisha MC akarudi kwa yule mama na kumnongoneza jambo, wakionekana kukubaliana katika jambo hilo lililompendeza sana yule mama ambaye alirudi kwenye meza yake. Tukio hilo lilimvutia sana Sudi, maana sura ya mama huyu haikuwa ngeni machoni mwake. Akakumbuka aliwahi kumuona wapi. Tukio lile halikumvutia mzee Sudi peke yake, pia hata Inspector Johnson lilimshtua kidogo kwa kuonekana yule mama akienda pale mbele. Lakini muonekano wa yule mama na binti ambaye alishawahi kutana naye uso kwa uso na pia ana picha yake ambayo kwa sasa licha ya kuwa imecheka kidogo, haikuendana na huyu mama kwa umbo. Kwa upande wa mzee Sudi alikuwa ameshapata jibu. Baada ya dakika chache hotuba pale mbele ya mkuu wa mkoa ikafuatiwa na tangazo kutoka kwa MC. Wageni wote waalikwa, kuna tukio la kusisimua hapa linafuata, alisikika MC. Ni tukio la kutoa misaada kwa wenzetu, lakini kabla ya tukio hilo kuna mdau mmoja, mama yetu mpendwa Aneti, yeye na familia yake ameguswa sana na tukio hili. Hapo ukumbi mzima ukatega sikio kusikia anachotaka kusema MC. Mama Aneti akiongozana na mume wake wanakuja kutoa kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 1. Mama Aneti akiongozana na mume wake wanakuja kutoa kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 1. Hapo ukumbi wote ukalipuka kwa shangwe sambamba na mziki kutoka kwa DJ, huku macho ya watu wote mle ndani ya ukumbi wakielekezwa kwa watu wawili waliosimama na kuelekea mbele ya ukumbi, huku watu waliokuwa kwenye meza hiyo wakisimama kuwapokea. Mzee Sudi alidua sana baada ya kumwona mume wa yule mama. Kimenuka, alinong'ona Mzee Sudi baada ya kumtambua Michael Nyati akiongozana na mke wake kuelekea mbele ya ukumbi waliokuwa kina Alex na Mwaijage. Mzee Sudi aliona mshangao wa wazi kabisa usoni mwa Alex na Mwaijage baada ya bwana Michael Nyati na mke wake kufika kwenye meza ile ya wageni rasmi, tofauti na mzee Nyati ambaye alikuwa ametawaliwa na tabasamu, huku na yeye na mke wake wakiwapa mikono ya salamu wazee wale ambao hawakuamini macho yao kwa kumwona Nyati mbele yao, ambaye aliwapa mkono mtu mmoja baada ya mwingine, kisha akakabidhi kitita cha shilingi milioni 1 kwa mkuu wa mkoa ikiwa ni mchango wake kwa walemavu, kisha wakaelekea kukaa pale walipokuwa wamekaa mwanzo. Hapo mzee Sudi akabaki ameganda kama sanamu. Vipi wewe, unafahamu wa watu? Mbona umewashangaa sana? Aliuliza mke wa mzee Sudi kwa sauti ya chini kidogo. Zaidi ya kuwafahamu, ile safari ya Songea nilienda kwa huyo bwana, aliongea mzee Sudi huku akionekana kuchanganyikiwa, maana alijua kuwa bwana Nyati hakwenda pale Blue Blue, lazima kuna jambo linaenda kutokea. Wakati mzee Sudi anaendelea kuwaza la kufanya, mara akamwona mzee Alex akitoka na kwenda chooni akisindikizwa na mlinzi wake na vijana watatu, huku akiacha utaratibu wa kugawa misaada ukianza kwa walemavu na kupanga mstari mmoja na wengine wasioweza kutembea wakisindikizwa na wasaidizi wao, mgawaji akiwa ni mkuu wa mkoa. Baadaye Alex akarudi kutoka chooni akiongozana na walinzi wake, akakaa sehemu aliyokuwa amekaa mara ya kwanza. Sasa ilikuwa imeshatimia saa 3 kasoro. Jacqueline alikuwa yupo Mwenge pub na mume wake Dennis, na leo Jacqueline aliona muda unachelewa sana kiasi cha kuanza kumsumbua baba yake kwa SMS za kuuliza kinachoendelea huko ndani, na hii ni kutokana na maumivu ya tumbo aliyoanza kuyasikia ghafla. Baada ya dakika 20 za kuingia ndani, ulikuwa ni ujumbe wa baba yake. Hapo Jacqueline ambaye alikuwa anasikia maumivu alitulia kwa muda huo alioambiwa na baba yake, na ilivyotimia saa 3:05 tu akamtazama mume wake Dennis. Ngoja niende kutafuta dawa ya maumivu na kuja sasa hivi, aliongea Jacqueline akiinuka. Hapana Jackie, uache nikatafute mimi. Kwani vipi, unajisikia maumivu sana? Alisema Dennis huku akimzuia Jacqueline asiinuke. Usijali mume wangu, wacha nitembee kidogo maana nimekaa sana mpaka mgongo unaniuma. Hapo Dennis hakuwa na neno, akamruhusu mke wake aende akanunue hizo dawa. Jacqueline ambaye aliacha pochi yake mezani akachukua shilingi 1000 na simu yake, kisha akaondoka zake akiwa hana kitu chochote mkononi zaidi ya hilo buku na simu. Kabla hajafika mbali akapokea ujumbe kutoka baba yake. Una dakika 10 tu, lazima uwe chooni. Hapo Jacqueline hakujibu chochote zaidi, aliendelea kutembea tu huku maumivu ya tumbo yakizidi kuongezeka kila dakika. Jacqueline Michael Nyati akitumia akili nyingi sana alimkwepa mume wake na kuingia kwenye jengo la Kosovo Hotel Akikaguliwa mlangoni kama alikuwa na silaha yoyote, na baada ya walinzi kujilizisha kuwa mwanamke huyu hakuwa na kitu chochote cha kudhuru, akaachiwa aingie ndani. Hapo bila kuchelewa Jacqueline akaingia kwenye lift na kubonyeza namba. Hapo bila kuchelewa Jacqueline akaingia kwenye lift na kubonyeza namba 2. Lifti ikajifungua na kuanza kupanda juu. Muda mfupi alikuwa ameshafika gorofa la pili ambalo lilitawaliwa na shamla shamla na tafrija. Yeye akaelekea kwenye vyoo huku tumbo likizidi kumuuma maeneo ya chini ya kitovu na kubana mpaka kwenye kiuno. Jacqueline Nyati alikia kwenye mlango wa choo alipoingia jana usiku. Bahati nzuri hakikuwa na mtu. Jacqueline akafunua kifuniko cha tanki la maji ya kuflashia choo, akakuta kile kimfuko alichokuwa amekibandika bado kipo vile vile kama alivyokiacha jana. Akakipachua pale kwenye mfuko, akafungua ule mfuko na kutoa bastola aina ya Mike Galel Moda 99 kutoka England yenye uzingo wa milimita 5.5. Akaingiza tena mkono kwenye ule mfuko akatoa vimkebe viwili vya risasi, akainua gauni lake na kupachika kimoja kwenye chupi yake, pia ile nyingine akaweka kwenye bastola hiyo, kisha akaingiza tena mkono kwenye mfuko ule na kutoa kiwambo cha kuzuia sauti, akakifunga kwenye ile bastola. Hapo Jacqueline ambaye maumivu ya tumbo yalizidi kumbana na kuhisi mkojo unamuuma, akachukua simu yake na kumpigia baba yake. Nini kiliendelea? Unangoja nini wakati unaweza ukaipata yote kabisa ndani ya SmixApp? Dada Mdunguaji msimu wa pili kwa shilingi 1500 tu, na kulipia ni rahisi kabisa. Hebu sikiliza maelezo haya upate kujua namna ya kuweza kulipia.
Jinsi ya kulipia ndani ya SmixApp. Ukiona chapisho limeandikwa bei, hicho ndicho kiasi ambacho utatakiwa kulipia ili kufungua sehemu zote zilizopo ndani yake. Fungua chapisho kisha gusa sehemu ambazo hazijaandika free. Kama hauja log in, itakutaka ulog in kwanza. Bofya ingia, kisha bofya sign in with Google. Chagua email iliyopo kwenye simu yako, utakuwa umelog in. Rudi kwenye chapisho ulilotaka kulipia, kisha gusa tena sehemu ambayo haijaandikwa free, kisha itakwambia unatakiwa kununua kufungua sehemu zote zilizobakia. Bofya nunua. Itakupeleka sehemu ya kuchagua njia ya malipo. Chagua mtandao unaotaka kutumia kulipia, kisha andika namba yako ya simu ukianza na 255, kisha namba yako bila kuweka sifuri ya mwanzo. Utakuja ujumbe ukikwambia ingiza namba yako ya siri ya M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money kukamilisha malipo. Hapo ingiza namba yako ya siri kisha bofya OK. Kama una salio italipia, na hapo sehemu zote kwenye chapisho husika zitafunguka. Tambua, hata kama namba unayotaka kulipia haipo kwenye simu yenye application, wewe ingiza namba hiyo kwenye application, kisha ujumbe utakuja kwenye simu yenye namba uliyoandika ukikwambia ingiza namba ya siri kulipia. Naam, ingiza namba ya siri, italipa na sehemu zote zitafunguka ndani ya chapisho husika. Njia hii ndiyo inayoweza tumika kwa watu walio nje ya Tanzania na wana watu wao Tanzania. Wasiliana na mtu wako, mweleze kuwa unataka kulipia kwenye app. Utaweka namba yake na yeye muda huo huo atapewa ujumbe kuwa aingize namba ya siri kulipia. Akiweka namba ya siri na kama ana salio, basi italipa na wewe sehemu zote zitafunguka kwako wewe uliyeweka namba kwenye application. Kwa msaada zaidi na ikiwa huna mtu Tanzania, basi wasiliana nasi WhatsApp namba au piga 255742 33 33 01, tutakusaidia.